Nakumbuka one of the girls akisema, "Hey, na Judy, nimesikia kuna watu wanakuongelelea mahali." So in my head I was like, "Akina nani?" Ati ile squad ya akina Freddy vile wanaketingi pale, nilisikia wanakuongelelea. So me, I very quickly dismissed it. Because in my head, Richie, I am a village girl from Kibirigwi. Sasa hawa masuperstar wanaweza kuwa wanaongelesha a village girl for what reason?
Wow. Tutakula pizza baadaye. Maliza hii story kwanza.
Yes. Wacha tumalize hii story.
Okay, endelea.
So now nimeingia first year. Si nimekwambia now there you get to meet all people from all walks of life. So I remember it was the first week. Kwa sasa sinisi ni mafresha. Mafresha wameingia. And just like it is in high school, nilikuwa na feel hiyo nini ya fresha inafanana na watu wa college. So mafresha wakiingia kuna hiyo ka frenzy, oh, they are here, nini nini nini, kila mtu anataka kuona, maboys wanataka kuona warembo, warembo wanataka kuona maboys wenye wanaingia. So I remember in the first week, the very first week actually, there is this ka frenzy. Remember Richie, nimekwambia mimi TV hatujakuwa na interaction sana, right?
Yeah. Yep.
So TV ni nimeionea Eldoret kidogo na nimeionea Nairobi kidogo tu. But sasa vile tumeingia kuna hii buzz, there's a buzz. And this buzz is about a certain group of people. Actually, three gentlemen, to be precise. There are these three gentlemen wenye kila msichana fresha ameingia kwa hiyo shule anawajua, like wanajulikana. So kuna excitement na kila mtu ana, as in even when we meet in class nini, when we are in our hostels, that's the conversation. Kai uliona nani? Kai uliona nani? Kai uliona? So but mimi hii excitement si understand na siishikanishi kwa sababu
Had you dated before this? Had you dated in your life?
no, there was a boyfriend after form 4 that we met because I was working. Oh, nilikuwa na kajob after form 4. Unajua kale kakushikilia before now you go to college.
Yes.
Nilikuwa na kwanza ilikuwa kazi ya ilikuwa inaitwa nini? Hizi vitu zilikuja zikakula watu pesa. No, pyramid scheme.
Pyramid schemes. Pyramid schemes.
Yes, I used to work kwa ka ofisi fulani hapo Karatina Town.
Yeah.
No, it was actually a pyramid scheme, but I was like a receptionist hapo.
Yeah.
So kazi yangu ni kuwelcome watu wakifika nini nini, but there were people who were teaching them now how this pyramid scheme works na mtu wa kuchukua pesa zako nini. I was sort of Yes.
Uende uze hii product alafu ulete watu wa 10.
So at that time there's a depot ilikuwa hapo nyuma kwa hiyo building wanafanya kazi for Africa Spirits. And there was a gentleman who was actually in charge of that depot. Alikuwa anaitwa Martin. So Martin hapo ndio tulipatana. Akaanza kuona kasichana, so alikuwa anakuja ananiletea ka Pick and Peel juice over lunchtime, nini nini nini. So actually the truth of the matter is even when I was joining KIMC, we were still sort of together, like kulikuwa na ka relationship. Tuseme kulikuwa na ka relationship for sure hapo. And when I came to Nairobi, he was also transferred to Nairobi, now the main company inakuanga mahali Mombasa Road.
Oh.
I don't know if it's still there.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Africa Spirits. Anyway, so hii frenzy iko. But every time they mention these names, to me they don't ring a bell. Right? So lazima niulize like, au ni akina nani na kwa nini kila mtu anawaongelelea?
Hao ni nani? Yeah.
And why is it such a big deal when people see them in college? So, Richie, these three gentlemen are none other than number one, Dennis. Najaribu ku Dennis Mugo. OJ, right?
Yes. Uh-huh.
There's Philip Karanja, Melvin. Then there is one gentleman by the name Abel Mutua, Freddy of Tahidi High.
Freddy. Hi.
So at that particular moment, time, Tahidi High was Charting, as in topping the charts huko.
Guy, guy, guy.
Like kama huko unajua Tahidi High hiyo time wewe hukuwa.
Ah, where you by the imagine check.
Exactly. It was the one show that was known countrywide. So this buzz and this frenzy is because now watu wanafika KMC. Ati unaona Melvin, unaona OJ, unaona Freddy. So it was a big deal for people. But you see, it's a big deal for them because wamewatch kwa TV.
I get it.
Mimi nimewatch TV ya nani? So hata wakiongelelea, I'm like, so what's the big deal with this gen? Mimi kwangu sikuwa naiona, nilikuwa nashangaa.
What?
Like, what's the big deal? So wako kwa TV, kwa show. Oh, okay. So for me it was, ah, okay. But unaweza tell tu na wasichana vile yani, ah, yeah.
It's over. So these guys are like in third year.
Yes.
The show is on TV, but they're also in school.
Yes. Exactly.
Wow.
They're actually in their final year na I think they walikuwa wameingia Tahidi wakiwa in the second year. So it's their final year in college, but bado wako Tahidi High. And Tahidi High is still Tahidi High. Like, it's the show everybody was talking about. So of course kuna hiyo, ah, me to me, ah, okay. Me, all I see is gentlemen walking around and that's it. But there's kuna place wanaketingi. So kulikuwa na side ya boys na side ya girls, right? And the only time we would interact was during classes and during meal times.
Meal times.
Na meal times ziko side ya girls. So the mess, silikuwa inaitwa mess, hiyo place ya kwenda kukula ilikuanga side ya girls. So there's a place they would sit, ilikuwa inaitwa what corner? Ilikuwa na kajina hapo. Walikuwa wanakaa kuketi. But sasa mahali wanaketi, it's the pathway to our hostels. Like the entrance to ndio access hostel lazima utapitia hapo.
Aha.
So na walikuwa wachokozi.
Yeah, so alikuwa strategic, eh?
They were very strategic. Apparently it's something they used to do wakijua kwanza mafresha wameingia. Hiyo ilikuwa nini yao ya kufanya upelelezi wa kujua who is who, who's coming, who are we gonna talk about, nani tunakuja kusumbua.
Let's check out.
But remember, mimi kwa kichwa yangu they are just what?
Boys.
Students.
Yes.
Kama mimi. Student, college tunaitanga students.
Yep.
Yeah. So mimi hata sina hiyo, like I am not as interested, right?
Na uko na kamato hapo.
Na niko na Kamato hiyo time na amekuja anaishi South B.
Oh, okay.
Yes. So over the weekends I would go see him, alafu narudi shule hivyo. So tunaona wakipita pita pita pita. Sasa hii time inaendelea endelea shule. So I remember one time in the dormitory, in the hostel, what, see, dormitory in high school, in the hostel, because we used to, so when you're a fresher, one hostel has three double deckers. So you're six of you in one hostel. But vile unaenda ukisonga na second year, third year, you end up in your own room.
Okay.
Yeah, but when you're starting out, mna share.
Six in a room.
Six in a room. So of course, tuko na girls, of course we've started forming friendships because now this is how we live together. Nakumbuka one of the girls akisema, "Hey, na Judy, nimesikia kuna watu wanakuongelelea mahali." So in my head I was like, "Akina nani?" Ati ile squad ya akina Freddy vile wanaketingi pale, nilisikia wanakuongelelea. So me, I very quickly dismissed it. Because in my head, Richie, I am a village girl from Kibirigwi. Sasa hawa masuperstar wanaweza kuwa wanaongelesha a village girl for what reason?
Whoa.
So I very quickly dismissed, like I quickly dismissed it. Like unajua ile ya kwanza wafikiria tu mnanichezea akili nyinyi.
Whatever. Yeah.
But then it happens that so KMC has a very strong drama club, like very, the powerhouse, exactly.
The powerhouse, is it?
It's very strong, like it's a very strong club. So hiyo time unasikia, oh, kuna wanaanza casting for plays, nini nini nini, if you're interested in the drama club, come, nini nini nini. So I used to hang out with a group of girls wenye walikuwa interested na hiyo story ya drama na nini.
You are not interested.
Richie, nishaikuwa drama wapi?
Oh,
Si primary, si high school, where?
So,
But now, because you're hanging out with people who are interested in this drama club, Pia wewe unajipata tu huko.
he's still on tennis. Yep.
So but me, I used to go to watch.
Support, yes, to just be around.
Yes, like I used to go to and see, like just to see like what happens in this drama club, right? But during one night, because the drama club would happen after 7 p.m. Unajua sasa kole you adults, hakuna sijui were forced to do anything.
Yeah. Hakuna bedtime, yeah.
If you want to read, you go read. If you don't want, go do whatever you want. So drama would happen from 7 p.m. after dinner. So I remember this one time tumeenda, mimi I'm just there spectating. Then I think I was chochoed by one chick there. Sijui kalisema nini, kakasema Judy can sing. So on this panel of judges, the people who are selecting now this, nyinyi watu wenye mnataka kujoin drama club, was OJ, Philip, Abel. I think there was Jimmy and there was some other chicks. Na wanaketi pale kama judges, we ukuje useme what you can do, you can sing, okay, sing for us, right? So kamoja akasema hapo naweza imba. Remember, I did a bit of choir in high school.
Yeah.
So nikasema, wakanichocha, nikaitwa hapo mbele, nikasema, you know what, okay. So I sang, and apparently it was good enough to qualify me for a position in the play. And that's how I ended up being now in the drama club.
Whoa.
Yes, na sasa hii drama club si hawa ma superstar ndio kusema hapa kwa hii drama club.
And this is your first year?
First year.
Okay.
So nimeingia nini, but me in my head, me I was just a joyrider. Because even the role I got was, actually I never ended up even singing. No, the role I got was of a flower, or meant to be a flower. So hata kwa stage nakaa ni kama maua.
Nani aliandika hii script?
I wonder, sijui kama ni huyo mtu wa Horizon. So yes.
Maua yangu itakuwa.
So nilikuwa flower, but sasa we were like four girls who were flowers, na kuna mahali tulikuwa tunaimba, so hapo ndio singing ilikuwa ina.
Okay.
So tumeanza rehearsals za play. Tunaenda tunafanya rehearsals. So I think I was excited to be a part of something.
I get.
But also, I think the reason why nilikubali, because it was a very short, like a small role. And even on stage, I would appear for maybe a few minutes and then I'm off. It wasn't like a main role. So I think kasema, kama kaende kaende. Alafu unajua hii time, pia peer pressure, it happens in college.
Yep.
Juu mabeshte wako hapo, hey, hata mimi wacha niingie nikue, hata mimi lazima nikue part of this thing. So we start our rehearsals. And the rehearsals happen bado after 7. And the rehearsals would sometimes go up to 11, sometimes midnight. It was like this was serious business in KIMC. Drama was serious business. So on one of these nights, right, that we are rehearsing, a third year, a fellow third year, his name is Abdi Mongai. Hata nitasema Mongai amesikia hiyo story sana. Abdi Mongai ananiambia, see, everything is happening on the girl side. So it happens to be raining usiku, na unajua after rehearsals the boys need to cross and go to side yao. Like lazima utoke kwa gate uvuke barabara, then you walk. They had to walk to their hostels. So kunanyesha.
I get it.
So Munga ananiomba a hoodie nilikuwa nimevaa, ananiomba jumper, ananiambia, ah, si unipe hii jumper. Of course juu kunanyesha, sisi huku kwenye tuko pande yetu, so wewe chukua jumper ya, nikampea jumper aende.
Yeah.
It was a pink jumper. I remember very well. It was a pink jumper. So Munga amechukua jumper. Mimi nimempe jumper juu si nitakimbia tu niende kwa nini wao, they have a long walk before they get to their hostel. Nimempatia jumper. 2 days later, I receive a call. So nikiangalia naona, hey, hii namba sijui. Na hiyo time hakuwa na Truecaller ya kutuambia nani anapiga simu, hatujui. So naangalia nashinda, hey, who's this? It's not a familiar number. But see, of course unashika tu. So nasikia, hey, and even the sauti is not, mi akiongea sijui si sauti ni ya nani. Then nasikia it's Abel Mutua. Kwanza roho inasikia kakitu kwa sababu huyu ni superstar. You remember, huyu ni superstar kwa hii shule. So ananipigia kwa nini? Hiyo ndio ilikuwa my first thought. Nasema, Abel Mutua, nimepata jumper ya pink mahali na kuna watu wameniambia ni yako. Naweza kuletea?
So I was like, nikamwambia hii jumper nilipatia Munga. Munga ndiye alikuwa nayo. Akaniambia nimepata tu nikaambiwa ni yako, so naweza kuletea. Nikamwambia okay. Okay, but this call ni ya jioni jioni. Ni ya jioni jioni. Akaniuliza hostel yangu ni gani, nikamwambia. Akasema ni sawa.
Before this, had you talked?
Only when during the rehearsals.
So it was work related, not at your hi.
But hakuna exactly. Hakuna ati Actually, I feel like it was probably the first time tulikuwa tumekuwa na a one-on-one conversation.
Whoa, okay.
The whole time ilikuwa tu we are interacting when there are other people there. So nikasema, but nikakata nikasema, that's a bit weird. Anyway, nikasema, anyway, my boys tu maybe alipata mahali. So around 7:30, so the boys were allowed to come to the girls' side, even the hostels, but by 10 p.m.
Watoke.
lazima wakuwa wametoka. Hufai kupatikana kwa the girls' hostels past 10 p.m., right? So after dinner ndio alikuja akaleta. Na sasa hiyo time nilikuwa nishaingia kwa room, like kwa hostel, niko hapo nimechill. Na sasa tumechill na ma girls, right? So tunasikia knock, one of the girls ndiye anafungua. So kufungua akaona ni Abel Mutua, kwanza akapanic. Jona shanga, hii superstar amekuja kufanya nini huku kwetu? So Abel akasema ni mimi anataka kuongelesha.